530 kutoka mji wa Nairobi utawasili mjini Marsabit, kaskazini mwa Kenya. Viungani mwa mji huo ni mbuga ya kitaifa ya Marsabit inayopatikana ndani ya msitu wa mlima Marsabit. Mara kwa mara utakutana na ndovu unapoingia porini. Msitu huu unaleta taswira tofauti kuhusu kaunti hii inayotambulika kuwa sehemu kame. Ndani kuna ziwa hili linalovutia kutoka angani. Ziwa Paradise ni ziwa la volcano, yani Crater Lake. Wanyamapori huwa wengi hapa, kwani ni eneo lao la kukata kiu. Naibu afisa mkuu wa mbuga hii Kaloki Kitavi anatueleza jinsi mbuga hii ilivyoanza kutambuliwa.
The inception was in the year 1927 when a proclamation was made for gazettement of the National Reserve, the Forest Reserve. But until 1932, when the Forest Reserve was included in a schedule of gazetted forests in the government, that's when the Marsabit Forest Reserve was gazetted, which encompasses only 157 square kilometers. The Forest Reserve offers critical ecosystem functions for this area. Besides being a water catchment, acts as a watershed for the Marsabit area. It also has rich biodiversity of wildlife. It also offers ecosystem services besides water, also provides, acts as a carbon sink. The way itself coming to Lake Paradise offers is just therapeutic. Inside the forest, we have two lakes, two known lakes. We have Lake Paradise, which is also known as Sokorte Gudo in the native Borana language. And we also have the elephant pool, locally known as Sokorte Diko.
Kwa muda sasa ziwa hili limeshuhudia mabadiliko, huku kiwango cha maji kikipungua sana kufuatia mabadiliko ya hali ya anga na shughuli za kibinadamu karibu na mbuga.
People around Marsabit have tended to sink boreholes in search for water. These boreholes contribute negatively into draining water from the aquifer. You can see now water has started receding in Lake Paradise. This could be one of the effects of boreholes that keep being sunk outside the forest. Climate change is a real phenomenon because we've had those prolonged droughts in 2007 to 2010 and 2017, which contributed to drying up of Lake Paradise.
Juhudi za washikadau kutoka sekta mbalimbali zinahitajika ili kuweza kuhifadhi mazingira haya yaliyo na umuhimu mkubwa. Kando na ziwa hili, mbuga hii ilitambulika zaidi mwaka 1970 wakati ambapo hayati Mzee Jomo Kenyatta alipotoa amri ya kulindwa kwa ndovu aliyejulikana kama Ahmed aliyezaliwa mwaka 1919 katika msitu huu.
This elephant succumbed at 55 years in 1974. Until then, Marsabit was known for large tusked elephants, Ahmed being one of them. It was so famous, visitors would come just to view, to see the elephant.
Ndovu huyo alikuwa na pembe kubwa zaidi kuliko ndovu wengine wakati huo na alikuwa katika hatari ya kuwindwa. Kulingana na gazeti la New York Times tarehe 7 Disemba mwaka 1970, Kenyatta alitoa amri ya Ahmed kulindwa saa 24 baada ya taarifa kutoka New York kuhusu wawindaji wawili kutoka Marekani kusemekana kupanga safari ya kwenda Marsabit kumsaka Ahmed. Katika makavazi ya kitaifa hapa jijini Nairobi, sanamu ya Ahmed ilitengenezwa kama ukumbusho wa ndovu huyo na umuhimu wa kuhifadhiwa kwake. Ndani ya makavazi haya, mifupa ya Ahmed na pembe zake imehifadhiwa ili kuelimisha umma kuhusu ndovu huyo aliyetambulika kama mfalme wa Marsabit. Aidha, kumekuwa na pendekezo kutoka kwa wenyeji wa Marsabit La kutaka mabaki ya Ahmed yapelekwe katika mbuga ya Marsabit ili kuimarisha shughuli za utalii katika mbuga hiyo. Ahmed ni ukumbusho muhimu wa kuhifadhi wanyamapori kama turathi ya kitaifa. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka kaunti ya Marsabit.